Siku Yesu atakaporudi, anga hili litapasuka lote, alafu jua hilo unaloliona hili ambalo linachoma liko kilomita milioni kadhaa litashushwa sentigredi, litashushwa na kisha litatiwa giza. Kisha Biblia inasema ya kwamba nyota za mbinguni na zenyewe zitashushwa chini. Atakayebaki atabaki ni mwanaume Yesu, atakuja na mwaliko ili anga lote litajaa utukufu wa Mungu, litajaa mabilioni ya malaika. Yesu atakuja na mwaliko, Yesu atakuja na malaika maelfu na maelfu kuja kuchukua watu wake. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba Yesu anakuja, anakuja kuchukua watakatifu wake. Yesu anakuja, na siku atakapokuja, Biblia inaniambia ya kwamba watafufuliwa wakubwa kwa wadogo, wa kike na wa kiume, kisha tutakiendea kiti cha enzi na kila mmoja atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Lakini nataka nikwambie, Yesu akasema ya kwamba Yesu atakuja na mwaliko kutoka mbinguni kuja kuchukua watoto wake. Nataka nikwambie, na kati ya tukio hilo litakuwa ni kufumba na kupote, na kufumba, kufumba na kufumbua. Utashangaa kama nilivyosimama hapa, nitapotea kama nilivyosema, mwili utayeyuka, ulio mwili ulioharibika, kisha nitavikwa mwili mpya, kisha tutamwendea kwenda pale, kwenda kumlaki mawinguni Yesu atakapokuja. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, Biblia inasema watakuwa watu kondeni wawili, mmoja atwalia, mmoja wabaki. Biblia inasema ya kwamba watakuwa wawili wakisaka ngano, mmoja atwalia, mmoja abaki. Biblia inasema watakuwa wawili kitanda kimoja, mmoja abaki, mmoja atwaliwa. Nataka nikwambie lile tukio ambalo tunalisubiria inaitwa ni unyakuo, na Yesu atakuja na mwaliko, atakuja na nguvu zake. Biblia inasema mbingu itatikiswa na dunia yote itatikiswa, itatoka mahali pake. Biblia inasema ya kwamba anga unaloliona hili litafunguliwa, litapasuliwa, na jua unaloliona hili litatiwa giza, na nyota za mbinguni zitadondoka chini, na mwezi utatiwa giza. Itakuwa ni siku mbaya kuliko siku itakaponyakuliwa kanisa, siku itakaponyakuliwa kanisa, na kipindi cha kunyakuliwa kanisa kimekaribia. Kipindi cha kunyakuliwa kanisa kumekaribia. Kipindi cha kunyakuliwa kanisa kumekaribia. Tutubu watu wa Mungu, tutubu watu wa Mungu, tutubu watu wa Mungu. Yesu anakuja kuchukua watakatifu wake, watakatifu wake. Yesu anakuja kuchukua watakatifu wake, watakatifu wake, watakatifu wake. Oh, sikia mwanadamu, sikia neno jioni leo. Ile siku kutakuwepo na hali mbaya. Nataka nikwambie, tumelisubiria tukio moja tu, inaitwa unyakuo. Dalili zote za unabii zimeshatimia, zimeshatimia, zimeshatimia. Sikia mtu wa Mungu, sikia mtu wa Mungu, sikia mtu wa Mungu. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Tutubu, turudi, turudi watu wa Mungu, maana tumebakiwa tukio moja. Nataka nikwambie, wenye dhambi wataingia katika lango lile la uzima. Nataka nikwambie, Yesu anakuita leo, utubu leo, mwamini Yesu, atawale maisha yako, atawale njia zako, atawale mwenendo wako.